So how does my soul interpret that?
Lakini je, moyo wangu unaitafsiri namna gani hali ama hisia?
My soul, my friend, my soul.
Roho yangu inaitafsiri hisia hii namna gani?
It will give a meaning why I'm happy, why I laughed.
Itapeana jawabu maana kwamba mbona nikacheka,
Why did I laugh?
mbona nikacheka?
What is the reason of my laughter?
Je, ni nini madhumuni ya kucheka kwangu?
Can you laugh for no reason?
Je, unaweza cheka bila sababu?
Unanisikiza kweli? Unaweza kucheka tu bila sababu. So ukicheka, chekeni kidogo nisikie. Unajua kucheka? Hamjui? Haya. Hamjui kucheka? Si mcheke kidogo. Wengine wameogopa kucheka. Umecheka kwa sababu moyo wako umetranslate kitu ambacho kiko ndani ya mwako na ukaonyesha sisi. Kama ungecheka hatungejua hali yako. So when you now laugh,
Wakati unapocheka sasa, mtu atakuuliza
somebody will ask you, why are you laughing?
mbona unacheka?
Then you'll give the meaning.
Na utapeana maana.
That meaning that does not come from your heart now.
Maana hiyo haitoki kwenye moyo wako.
The meaning of your laughter now comes from your soul.
Maana ya kicheko chako inatoka sasa ndani ya roho yako,
And then you'll give the purpose.
na utapeana sababu,
But for you to laugh,
na ili kwamba wewe ucheke,
it means your heart is happy.
inamaanisha moyo wako una furaha.
Something has happened to you,
Kuna kitu ambacho kimetendeka kwako
and you have expressed it
na umeiweka hadharani
by showing others. Yes, I'm happy.
kwa kuonyesha wengine ndio.
So happiness has come from your heart.
Kwa hivyo furaha imetoka ndani ya moyo wako,
Now, when you give the reason why you are laughing,
na ukipeana sababu mbona unacheka,
that now reason must be spiritual.
hilo sababu lazima sasa liwe ni la kiroho,
It comes from the soul.
inatoka ndani ya roho,
So it becomes a reason
inakuwa ni sababu ambalo lina maana yake, inakuwa ni sababu lenye madhumuni.
that has a meaning. It becomes a reason that has a purpose. So the question is, somebody will ask you, why are you laughing?
Kwa hivyo swali ni kwamba mtu atakuuliza mbona unacheka?
The answer to that question,
Jibu kwa hilo swali
it should be from the soul.
yafaa iwe inatoka ndani ya roho yako,
Because your heart translates what the soul is, the purpose of the soul.
kwa sababu moyo wako inaweka wazi yale ambayo yako ndani ya roho yako.
So your heart expresses
Kwa hivyo moyo wako unadhihirisha ama inaeleza
what is inside.
kile ambacho kiko ndani.
You were with me yesterday.
Kama ungekuwa na mimi jana,
The heart is outside
moyo uko nje
and the soul is inside.
na roho iko ndani.
Because I said, all of us,
Sababu nilisema sisi wote tuna mwili mmoja,
you have one body, but that body operates two men.
lakini mwili huu unatumikia ama unafanya kazi kwa watu wawili.
So every woman,
Kila mtu wa kike,
every man
mtu mwanamume
has two bodies
ana miili miwili ndani ya moja.
in one. There's another body that acts outside.
Kuna mwili mwingine ambao unajidhihirisha nje,
We call the outside body, the outside man, the outside woman.
tunaiita mtu wa nje,
And we have another action of yourself that is called internal man.
na kuna matendo yako ya ndani ambayo inaitwa ni mtu wa ndani.
So we are two in one.
Kwa hivyo sisi wote tuko mbili ndani ya moja.
An inside man,
Yule mtu wa ndani,
an inside woman,
yule mtu mwanamke wa ndani,
and an outside man,
mwanaume wa nje
and an outside woman.
na mwanamke wa nje.
So you are in two.
Kwa hivyo huko mara mbili,
There's a man inside you,
kuna mwanaume ndani yako na kuna mwanaume pia nje yako.
and there's a man outside you. So what comes to you laughing?
Kwa hivyo inapokuja